Hapana, huwezi kuniuma kwa sababu mimi naangalia performance ya timu. Siangalii magoli. Leo hii ni mechi ya kujipima. Kumbuka hawa Mazembe ni mabingwa wa Afrika mara 5. Kwa hiyo
Mwanzo wa msimu hadi mwisho.
yani elewa kwamba Simba anacheza na timu gani. Timu ambayo ni rahisi kutumia makosa.
Tuwatakie safari njema, kurejea majumbani.
Lakini kiuhalisia mmekosa pa kutamba.
Mungu awabariki.
Yanga kapoteza nanyi mmepoteza.
Kutamba nini bwana? Sasa Yanga amepoteza. Nani alipoteza? Yeye katolewa.
Tuwaangalie kamera.
Sisi ndio kwanza tunaanza tena.
Thank you very much for turning up in numbers.
Beni, umeona pengo la Miquissone na Chama?
Kwa kweli kwa hapa mpaka sasa hivi so far sijaliona kwa sababu Miquissone namuona yupo sehemu, Chama namuona yupo sehemu.
This season, beginning until the end.
Kwa hiyo ni kiasi cha muda tu kujua wapi sehemu Chama yupo, wapi sehemu Miquissone yupo.
Mama, we would like to wish you a safe journey home.
Kwa hiyo Simba unahitaji kuiona unataraji kuiona Simba ya moto msimu unaokuja kwa usajili umefanya?
May God bless you all.
Simba hii ya moto sana. We ngoja wachezaji wazoeane, alafu mwalimu apate pair zile na apate first 11 ambayo ni ya uhakika. Utaona. Kwa hiyo wenzetu watachagua kikosi gani wacheze nacho. Kile kilichoanza au kilichoingia watachagua. Maki vyote moto.
Lakini umeona performance ya wachezaji wapya, unawazungumzia vipi wachezaji wapya kwa ulivyowaona?
Kwa mimi so far wako sawa. Wako vizuri, wametuonesha kile kidogo ambacho wanacho, lakini naamini wanacho kikubwa kwa sababu nimeangalia movement zao, touch zao, footwork zao, nimeamini kabisa kwamba kuna kitu. Ukimwangalia Banda, kila mtu kaona, ukimwangalia Sako, ingawa unajua kabisa huyu ni mchezaji ambaye ile mipira yake hajapewa ile mipira ambayo amezoea. Kwa hiyo ni kiasi cha kuwapa muda watazoea. Umeona committed, jinsi anavyojicommit nani Kanut. Unaona kabisa ni mchezaji ambaye anacheza kwa misingi kwamba nimepoteza mpira nirudi kwenye nafasi yangu, hivi ni hapa bato, hapa fiziki, hapa akili, hapa ni sifu, nimpe mwili, anajua. Anajua. Mimi sijawahi wewe, nikome bwana wewe.
Kwani mbona umekataa kwa ukali kiasi hicho? Kuna tatizo kwani kwa Yanga?
Hapana, sio tatizo, lakini mimi sijawahi kuwa Yanga. Mimi tangu mimi nazaliwa, tangu mdogo mimi ni Simba mpaka leo hii Simba.
Na unafurahia kwa mwana Simba?
Vibaya sana. Nakula raha. Sio la burudani, samba, sambusa nini. Siwezi kusema nikamchagua mmoja. Siwezi. Kwa sababu bado wanahitaji nafasi. Ukisema nichague bora, naweza nikasema kwangu mimi nimeona kuna kitu kwa Banda. Amecheza kwa dakika chache lakini ni mchezaji hatari sana. Light akipewa muda na akapewa ile mipira yake ambayo ameizoea, nimeona footwork yake ni hatari sana. Muda utaongea.
Mchezo unaofuatia ni tarehe 25. Yanga amepoteza michezo mitatu. Simba amepoteza mchezo wa kwanza. Tarehe 25 unapata picha gani?
Utopolo watachagua kikosi gani wacheze nacho, kama kilichoanza au hichi hapa. Kwa hiyo watachagua wenyewe.
Lakini mmepoteza.
Kupoteza kwa nani? Hivi jua wamepoteza kwa nani? Leo hii mimi napiga na ngumi afu nimepoteza na Mayweather, utasema nimepoteza? Afu pengine kwa point utasema nimepoteza. Hao ni Mazembe brother. Wanatumia kosa lako dogo tu. Ile unajua tik-taka kwa watu ambao sisi kidogo tushacheza mpira ingawa tukufika kwenye level hizi. Tik-taka siku zote mtu yoyote huwezi kujua mpira unatua wapi. Ndio maana wao wakati tik-taka inapigwa akaanga kama anajitenga kuangalia wapi mpira unatua, matokeo yake mpira ukapita hapa kiulaini tu. Kwa hiyo kutazama huwezi kuuwahi, mpira umeingia taratibu. Kwa hiyo ni kawaida.
Kwanza usikompare kwanza Utopolo na Simba. Simba leo umeona hapa hata sehemu ya kupita hakuna, uwanja umejaa kila sehemu. Wageni wetu ambao tuliwaalika Mazembe pa kukaa hakuna, na Simba ni nzuri, na umeona kasa hapa mpaka mwishoni watu wamekaa hapo wanaangalia game, sababu usajili ni mzuri, timu iko vizuri, na leo ni siku ya majaribio ya timu. Na kwenye mpira kuna vitu vitatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Hatukuwacheka kwa sababu ya uwezo wao. Utopolo ni Utopolo tu, uwezo wao ndio ule ulishia pale, na leo kule wametoka hapo, walifungwa, wanatia aibu nchi Utopolo, lakini sisi hapa tuko vizuri. Umeona game ilikuwa vizuri, Mazembe wamefurahi sana kuwafunga Simba mabingwa mara 4.
Hapa Tanzania.
Zote mlikuwa mnasema kwamba kwa Mkapa mtu atoki. Sasa tunaelekea kwenye mechi za kimataifa. Nadhani mtazidi kushinda mkiwa hapa kwa Mkapa?
Kazi ni ile ile, bapu ni ile ile, timu ni kali sana, timu ni kubwa, na ukiwa unakulijua hili Jumamosi njoo hapa 25 tunawafunga Utopolo bao nyingi sana, na kiukweli sisi huwa hatuongei sana. Ndio maana umeona hapa matukio ya hapa, sio wachezaji, watu wanavyoingia, pasi zao, pira ilikuwa vizuri sana. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiwa mtu wa Simba wewe tamba tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.